Asante mwanangu.
Kaka amerudi jamani. Hey, kaka jamani niliwamisi. Eh, jamani Kadesamu, Kadesamu wapi? Mbona iko hivi? Ingia basi naye kaka yangu jamani, yule kaka aache huyu.
Amechoka huyo kaka yako na wewe, safari ndefu hii.
Jamani kaka bwana usiwe hivyo nasi ushafika. Hey, karibuni jamani ndugu zangu nimewamisi.
Unajua kitu wakati tunatoka kwa nyuma kabisa tunakuja huku sasa. Tumefika sehemu kuna mabonde mabonde hivi, wakati tunapandisha mabonde yenyewe, huyu bonge ndio anashoka.
Zito kweli, mpokee basi kwanza eh?
Vua nikusaidie.
Ah. Wewe ni begi hili.
Mbona umekaa kama msimu?
Sio namwendekeza na wewe. Huyu ndio wa kaka wa kwanza. Kama kaka yenu wa kwanza mumuheshimu. Sijui mnanielewa?
Huyu mimi namtolee mama, namwambia mama, huyu siku moja amweta Goma kule. Goma pale kila siku shinaia. Babu tu anapiga ishashi na mwana vita kila siku. Ibonge anakuja kule Goma.
Hata kama angekuja huko Kongo, huu mwili wake wa asili usingepungua. Mfanye kumheshimu tu kaka yenu.
Hebu tuendeni ndani. Karibuni jamani ndugu zangu.
Mimi niko na moto najua shingo natoka. Ya Tanzania. Lazima nitoke huko.
Ya nyumba nina moyo mzito.
Familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu.
Jamani karibuni.
Asante.
Mama maji.
Asante.
Kaka maji. Kaka nimekuletea maji, mbona unaniangalia? We mama, mbona mwana unaniangalia hivi?
Huyo mwanangu amekunywa maji kwenye gari. Labda apate soda hapo. Wala arudi maji. Kwanza apendelee sana.
Mama, mkubwa kumwambia muongo ni vibaya, lakini bonge hajanywa maji.
Na wewe Lape, umeulizwa wewe? Usipende kuingilia habari zisizokuhusu. Nimeulizwa mimi, nimejibu mimi. Kodo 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 ni ya nini?
Basi mama, basi haya sawa. Ehe, kwa hiyo mama, nikamchukua
Huyu anapendaga soda huyu.
Yoyote ile.
Eh, soda yeyote ile yeye anakunywa.
Sasa bwana anaangalia hivi mpaka ananiogopesha.
Ah, kuogopeshi kaka yako na wewe acha kumsema vibaya kaka yako huyu.
Ila mama acha ubaguzi. Yaani kaka Desamu anywe soda peke yake. Mimi na kaka Rape tusinywe soda, mambo gani haya?
We sikiliza. Hapo ulipo ni binti mkubwa mzima. Mbona uolewi? Kijijini kule hujaolewa. Sasa umekuja mjini uolewe ule vyako.
Halo?
Chumba kipo single room, ehe, choo ndani, lakini maji ya chumvi hapo, maji ya kisima, au hangaiki tena kulipa bili ya maji, mambo ya DAWASA sijui nini hapo, maji yanatiririka, yana flow mpaka ndani, lakini ya kisima. Safi kabisa, umeme wako, luku yako, taa zako, hakusumbui mtu. Uzuri sasa umepata bahati pia mwenye nyumba akai hapo hapo. Kila kitu yani unajimwaya mwaya.
Wewe, hebu nisikilize.
Ukishalipa kodi tu vitu vingine vyote free bot, free of charge.
Sikiliza basi. Mi mke wako.
Mke wangu. Samahani, nilikuwa natiririka hata sikujua kama, maana simu imeita tu nimeipokelea sikioni.
Sasa sikia, nyumbani wamekuja wageni. Kwa hiyo nakuhitaji hapa uje sasa hivi.
Wageni?
Eh, bwana fanya haraka.
Jamani. Wageni tena? Sikatoka mgeni hapo, wageni wengine wametoka wapi jamani?
Tamata haijakauka, washakuja wageni wengine. Wametokea wapi? Mimi sijui kina nani sijui.
Si nimekuambia bwana utakuja kuona hapa hapa, njoo.
Haya basi sawa. Haya. Nimekusikia, nitakuja nitawaona tu wageni.
Haya basi sawa, usichelewe.
Haya. Jamani. Hey. Na kama ndo ingekuwa wageni hela jamani, mimi si bilionea mimi. Wageni wanakuja ghafla bila taarifa, sina appointment na yoyote mimi, wanakuja tu kulipiti ndani. Yaani nyumba yangu imekuwa kama guest house yani. Imekuwa kama nyumba ya wageni sasa. Watu wanakuja wanapojisikia wao. Tunawaza vitu vyangu vya kazini hapa. Nifanye nini niweze kupata mtu kumpeleka sehemu fulani fulani. Nyumba zenyewe zimeshapelea sasa hivi, nyumba zimekuwa adimu, vyumba hadimu. Yaani hapa wananifanya hata niwaze kama yule mtu alienda kuomba utajiri kwa mganga yule. Kafika kule kaambiwa chochote utakachokiomba ili utajirike, mwenzio anapata mara mbili yako, jirani yako. Yaani kama mfano ukiomba nyumba, jirani yako anapata mbili. Ukiomba gari, jirani yako anapata gari mbili. Ukiomba simu, jirani yako anapata mbili. Yule mtu na roho mbaya yake akafikiria, akaomba mganga amtoboe jicho moja. Yule mpangaji pale kwa mama Stomwasa naye kukua mahami na kile chumba ndio magoli, chumba nakitegemea kile kipo kama geto la ngwea. Kupigia hela kile chumba mwake kweli pale ukimpeleka mtu atoki. Afu kakiganda, mimi nilijua miezi 3 anahama. Kakiganda kweli kweli. Kila anachoambiwa na mwenye nyumba yake yeye wala. Yule akwenda kumfanyia fiti na ahame pale. Pale anahama.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.
Mambo mdogo wangu Shakila.
Poa, vipi?
Poa, mzima?
Mzima.
Sasa fanya hivi nipatie Pepsi mbili. Maana nina wageni nyumbani kwangu.
Ah, ndo unatu nimeona mbeba mabega amepita hapo.
Ndio hao hao, mmoja mamangu, wengine ndugu zangu.
Ah, vipi shogangu hela tena?
Sasa fanya hivi, andika kama kawaida yetu. Mume wangu akirudi tu atakupitishia.
Wewe tena.
Andika bwana, usijali.
Poa, lakini ndo jitahidi shogangu. Maana daftari linajaa huku kwa ajili yako. We haya.
Ama mbona kama Karume tena? Hii inaonekana kama disco Mtwara hii. Ndani ntiti, nje ntiti. Huu mfupi huu. Sio kwa misoli ile, huyu mfupi huyu. Kachukua miatu yenye soli kubwa ili alingane na wenzie urefu. Yule anayevaa viatu yule nani? Kuna mzee nini ndani? Ile si rangi ya damu ya rangi ya mzee ile. Pale itakuwa na buruza miguu. Miguu inaburuzwa sana, ndio maana kachukulia viatu vya kuziba mbele asikusanye michanga. Naenda kukabiliana na wageni wengi. Mungu ibariki kazi ya mikono yangu. Tajua huko huko, ngoja na mimi niongeze vyangu hapa. Tunakuwa tunatengene kiviweka hapa.
Karibu baba.
Asante. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Vipi mnaenda?
Hapa ndio tumefika baba. Mimi baada ya kuvuna mazao kule kijijini nikauzauza, nikasema wanangu, twende mjini tukapumzike zile pesa tulizopata. Sana sana nimemleta huyu shemeji yako. Maana si unajua tena anavyopenda starehe. Alikuwa ananiambia mama, twende mjini kwa shemeji. Maana tukifika kule shemeji atanitembeza tembeza bichi, mara felifeli huko mjini mjini huko. Ndio nimemleta tena hapa.
Sasa nilivyoona mna mabegi hapa nikaona kama mnapita. Karibuni. Karibuni. Huyo una haja ya kumtambulisha, namjua huyo. Alishajitambulishaga kwangu kitambo tu, siku ile harusi ile. Alinipigia sahani 8 za mbwa. Zimejaa pilau. Unajua ni kama nusu kisado au ujue sahani 8 za mbwa mama, ujazo wake ni kama kisado kizima au nusu ndoo. Hiyo chuma hiyo. Watu walikuwa wanaishangilia pale. Walikuwa wanaita Desa, Desa. Si ndio yeye? Desamo. Namkumbuka huyo. Na mavazi yake ndio hivyo hivyo kubana mwili. Adela namjua vizuri. Kashakula sana bukubuku zangu huyo. Nilikuwa na mtu akamwita dadako, nampa buku, kamwita dadako. Huyo namjua. Huyu naye nani?
Mimi sasa jina yangu yenyewe tu anapepesha mkongo za ile. Naikala kwa Kinshasa pale, nakala kati kati kabisa pale. Nimekala pale miaka 5 na baba yangu. Baba nangaa kaona pale mavitu hapa kuweka pale, akanitoa pale akanipeleka Goma. Goma nikakala pale kidogo pakawaka pale. Vita, vita pamewaka moto, moto unawaka namna hii. Akanitoa pale Goma akanipeleka Kivu. Kivu nimeikala pale Kivu, nimekala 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 pale, mambo yakawa mingi. Yalivyokuwa mambo mengi akanitoa pale akanipeleka Bukavu. Bukavu nimeikala pale penyewe tena mavita, mambo mengi yakaingia mengi kabisa, akanitoa pale akanitoa akarudisha sasa Kinshasa. Kukala pale Kinshasa nikaingia kwa mabendi sasa. Mabendi pale nikana perform kwa mastage na nini, nikana piga na mayenu namna hii. Hapa nakupigia chini chini yako ni shofa hapa. Ila kama naamuka hapa napanda juu ya meza hapa nini ba. Ni ba mimi napiga mayenu hatai. Oye hapa napiga chini chini kwa ndani ndani. Ndio nimekuja hapa sasa hivi, nimekuja hapa na nani?
Huyo kama alivyokutambulisha, jina lake anaitwa Lape. Huyo ni mwanangu. Mwanangu wa pili huyo. Kakulia Kongo huko kwa baba yake.
Huyu Mkongo.
Mkongo.
Babake mwingine.
Huyu hapa Desamo na huyo baba mmoja. Lakini huyu kakulia hapa hapa kwangu.
Huyo naye baba yake Mkongo. Ndo maana.
Huyu amekulia hapa hapa.
Safi.
Naona wageni mwaona.
Nilikuwa naongea ongea na wageni hapa.
Unataka hii? Haya. Kwa soda huyu. Jamani. Anapenda soda mwanangu huyu.
Mama amemlea vibaya.
Umetosheka kweli? Kunywa na hii mwanangu. Kunywa na hii. Kunywa tu baba. Maliza. Wala hujanywa maji wewe. Kunywa soda tu.
We baba. We baba, wewe. Asa mbona na soda mama umekunywa wewe umemnywea?
Huyu alikuwa hajanywa maji yale.
Ndo anakunywea. Wenzie nao?
Hao wameshakunywa maji hao pamoja na mimi.
Asa.
Wala usiwe na wasiwasi.
Aya.
Mungu niepushe na kikombe kichozabu.
Sawa.
Familia ya mke wangu, familia ya